Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Watu wanakuambia Pacha Mondi siku zote unaonekana umepiga miwani, wanatamani sana waone sura yako na macho pia. Hizi comment wako unaziona ama unazisikia?
Naziona, lakini ipo siku nitavua, sio leo.
Pacha Mondi unazingua wale.
Kweli yani ipo siku nitavua ataniona, lakini sio leo. Yani hivyo.
Sasa bwana, kwenye microphone za PTV Tanzania kwa mara nyingine tena tumekutana na yule jamaa Pacha Mondi, jamaa ambaye ametrend sana kwenye mitandao. Leo bwana tupo naye kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kwenye mitandao, lakini pia wadau wa PTV Tanzania walikuwa na hamu ya kumsikia Pacha Mondi, bila shaka walikumisi sana. Bwana, mambo ni aje?
Fresh.
Da, mwanangu umekuwa adimu sana mzee.
Unajua wanangu kutafuta riziki mishemishe ndio maana nakuwa busy.
Ubize mwingi sana.
Ndio.
Niliona jana kuna comment jamaa alikuwa alisema kwamba Pacha Mondi mbona kama yupo kimya sana ama tu ndo mrembo wake kama nambana hivi sasa hivi.
Hamna bana. Yaani ni mishemishe tu za kutafuta riziki hapa na pale. Ndio maana unakuta mtu anakuwa busy kidogo hivyo.
Huyo wanaosema kwamba mrembo kama anakufungia ndani kama unazingua hivi.
Anazingua maana kusema kweli yani mrembo sina sasa hivi, yani bado kwanza nipo single yani.
Uko single?
Nipo single.
Labda ni mrembo gani ambao unatamani kubeng naye?
Mimi sijampata, akipatikana yoyote yule ambaye Mungu alipanga niishi naye nitamchukua, hata kumuoa namuoa hivyo.
Bila shaka sasa hivi takriban miezi miwili sasa watu wamekuwa wakikufananisha na Diamond Platnumz, matokeo yakoje? Mondi ameshaleta feedback yoyote ama tu mpaka dakika hii unapozungumza na PTV Tanzania ni kwamba Diamond Platnumz hajatoa feedback yoyote kuhusu hili?
Diamond haja wala hatujaonana naye, hatujaongea chochote kuhusu mahusiano mimi na Mondi, bado.
Kwa hiyo Mondi hakuna feedback yoyote ambayo Mondi kashaitoa kutoka kwako?
Hamna, lakini na imani ipo siku Mungu alivyopanga, siku tutakutana, tutaonana, tutaongea, siku itafika tu.
Watu wameshangaa kidogo mitandaoni siku ya jana baada ya kuona Pacha Mondi kuonekana kwenye video ya ushamba ya mwanamuziki Harmonize Konde Boy maarufu kama Jeshi. Hii labda unaweza ukafunguka kwa watazamaji, ikoje hii?
Hiyo hapo mimi nilikuwa kazini kwangu, kasikia simu inaita. Simu ilivyoita nikaongea na jamaa fulani, kaniambia yeye ni manager wa Harmonize. Kuniambia hivyo, alisema yeye ni manager tu, anafanya kazi zake yeye kama yeye, ana watu ambao anawahudumia, kuwasapoti kufanya mziki kama wasanii. Kwa alivyonipigia akaniambia bana, mimi nataka tufanye kitu. Nikamwambia tufanye kitu gani? Kuimba. Nikamwambia kuimba mimi sijui kuimba. Labda nikitaka kufanya hicho kitu kwa kutaka kuamua kufundishwa au kuelekezwa nitaweza, lakini kuimba sijui. Bana, mimi nataka tufanye kitu, nataka nitoe ngoma yangu mpya. Jamaa naimba mfanyakazi wangu, lakini nilikuwa nataka hiyo ngoma mpya na wewe uwemo. Sasa mimi sikujua ni nani. Sikujua ni nani, ndo akaniita hivyo. Hivyo.
Kwa hiyo yeye alikwambia ni kwamba ana kundi na wala hakukwambia kwamba yeye ni moja ya viongozi kutoka kwenye lebo ya Konde Gang ya Harmonize.
Hakuniambia chochote. Sasa nilivyoenda kule, nilipofika pale kwanza nimsumbua, sio eti kumsumbua, ni mimi nilikuwa busy na kazi zangu. Aliniambia bana, kesho natakiwa tufanye hicho kitu. Nikasema hapana, mimi sina muda. Kuna kazi naifanya, nikipata muda nitakwambia. Kapita siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, kama siku tano hivi. Ya tano hiyo ndo akasumbua sana, afu nilikuwa sina kazi. Nikasema acha kwanza niende nikamsikilize anachotaka kuongea kitu gani huyu jamaa. Kaenda, akaja na gari yake, kanipitia hapo, tukaenda. Tulipofika kule tukaingia, akanikaribisha sebuleni, tukakaa. Tulipokaa tunakaa tunapiga story hivyo moja mbili tatu, kaona tu gari inaingia. Ilipoingia gari akashuka Harmonize. Mimi nikashangaa, nikasema huyu jamaa vipi? Ameniita kufanya naye kitu, mbona huyu jamaa tena Harmonize si hapa, kuna issue gani? Mimi sijui. Alivyotoka akaja tukasalimiana naye, wewe inakuaje? Shwari shwari, kwema kwema, hali nzuri. No, maana mimi nimekuita hapa sio eti nakuita kwa ajili ya kufanya kitu fulani kibaya, sio huyu amekuita ni mimi. Kwa hiyo nimekuita kwa ajili tufanye kitu ambacho kwenye nyimbo yangu nataka niushirikishe. Sasa kunishirikisha sio mbaya. Akanishirikisha, ndio hivyo inaonekana hivyo kwenye video yake hivyo.
Kwa hiyo pale Harmonize alivyoshuka sasa kwenye ndinga yake sasa ndo akaanza kusema bwana, mimi huyu ndo nilimwagiza. Kwa nini huyo jamaa, unadhani kitu gani ambacho ulifikiria kwamba kwa nini huyo jamaa hakutuma moja kwa moja na Harmonize?
Yule jamaa kwanza, kusema ukweli, mimi mpaka sasa hivi kwanza bado namfikiria kwa nini aliniamua kunidanganya. Bora angeniambia ukweli bana, ni moja mbili tatu, nataka twende, kuna Harmonize ana shida na wewe. Hakuniambia, yeye kanificha. Hivyo nienda pale ndo nikakutana naye live. Kasa basi tushaongea naye, itaonekana kwenye video yake na kumbe sio yeye, ni Harmonize. Basi tushaongea, tushaelewana na bei. Basi nifanye tu. Nikafanya tu, lakini kishingo upande hivyo.
Kwa hiyo jamaa kumbe mmeshakubaliana kabisa na bei kwamba jamaa atakupa mtonyo kiasi kadhaa.
Ndio, tulikuwa tushaelewana.
Watazamaji bwana, hebu wape siri kidogo, labda mtonyo kiasi gani bwana kutoka kwa Konde Gang, Konde Gang HQ. Walikudondoshea mzee, wape siri kidogo, labda kama milioni 10 mzee, tema cheche pale bwana.
Hamna, hiyo ni siri yangu mwenyewe, lakini hela ilikuwa ya kutosha tu. Ilikuwa ya kutosha ku mahitaji fulani ambayo madogo madogo hapa nilikuwa na shida nayo, imesaidia, lakini ningejua eti ni Harmonize mwenyewe ambaye ameniita, ningemwekea hela kubwa sana, sababu najua kwanza yeye na yeye ni msanii mkubwa anajulikana, anapendwa na watu wengi, yani hivyo.
Labda kitu gani ambacho kilikufurahisha kwenye ile ngoma ya Harmonize Ushamba?
Nyimbo yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni nzuri, naipenda, lakini kuna sehemu ambao alinionyesha mimi wakati alinichukua pale, nilikuwa kwenye swimming pool pale, maneno ambayo alitamka hivyo ndo mimi sijapenda, sababu mimi nilijua ananichukua video hivyo tuna shoot naye, sio eti kwa ajili atamtupia labda madonge Mondi. Yale ni maneno tu mimi nimesikia, lakini kama labda wana bifu zao mimi sijui hizo bifu zao hivyo.
Kwa hiyo kwenye ile ngoma ya Ushamba ya Harmonize Konde Boy, kuna maneno ambayo wewe kama Pacha Mondi umeyasikia mle ndani na ukaona kabisa kwamba mbona kama ni vijembe hivi vinaenda kwa upande wa pili kwa Simba baba lao.
Nilisikia na ndio maana nimekwambia nilivyosikia hiyo nyimbo nikasikitika, nikasema basi nitafanyaje? Kimeshatokea ndio hivyo, lakini mimi sikutegemea kama anaweza kuimba hivyo, na kama anaimba hivyo yeye anamaanisha kwa ajili ya Mondi. Hayo ni mambo yake, mimi sijui na sina mambo na mtu, mimi sina shida. Kama alinichukua mimi kuimba naye kwa ajili ya kumwambia mambo mabaya Mondi, hayo ni ya kwake, wanajuana wenyewe. Maana wenyewe ndio wako na mabifu yao, mimi sijui hivyo.
Kile kipengele pale ulipokuwa unacheza kuna mlembo pale ni ulipo kwa mtazamo wako ukiangalia unaona kabisa pale ulipowekwa ni sahihi kabisa ama tu ndo?
Mimi naona tu ni kawaida, maana pale hatukuwa anafanya chochote kibaya. Tulikuwa tumo kwenye maji tunaoga, tulikuwa naoga basi tunapiga picha kama hivyo.
Kwa mara kwanza kabisa Pacha Mondi umeoga na mlembo.
Kusema kweli mimi naogaga na wanawake ambao tulikuwaga nao wapenzi zamani, maana sasa hivi sina mpenzi. Wale ambao tulikuwaga nao wapenzi zamani tulikuwa tukijisikia starehe, tunaenda sehemu tuna starehe, lakini siku ile mambo ndo mara ya kwanza kunishoot hivyo video wakati tuko na ule mwanamke kwenye maji, wakanichukua video hivyo, sijawahi kufanya, ndo mara ya kwanza.
Watu wanakwambia bwana, kitendo cha Pacha Mondi kuonekana kwenye video ya Ushamba ya Harmonize Konde Boy ni kama Harmonize kama anaenda kuzibia nafasi kwa Diamond Platnumz. Hii wewe unaionaje kwamba jamaa kama anakuzibia riziki ama vipi?
Riziki, nikwambie riziki mwanangu, riziki inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kama Mungu alipanga riziki itatoka kwenye njia gani, Mungu mwenyewe anajua itatoka na itakuwa lini na siku gani. Muda ukifika wa riziki itakuja tu. Sio eti anaweza kunizibia riziki, hapana. Hayo ni maneno tu, lakini Mungu ambaye ndo anagawa riziki. Mungu akiamua kunyima na kunyima, akikupa na kupa. Mnaweza kujikuta hata watu wengi mnashirikiana bana, tumbanie riziki, tumfanyie kitu fulani. Kama Mungu hajapenda hicho kitu hakitafanyika, lakini kama Mungu akipenda ndo kinafanyika. Hiyo siamini kama anaweza kunizibia riziki. Riziki yangu kama ipo ipo tu hivyo.
Ya, kwa sababu Harmonize Konde Boy ni kwamba na Diamond Platnumz ambaye alishakuwa bosi wake wa zamani, yani maelewano kama sasa hivi hayapo, na wewe tayari umeshaonekana kwenye video ya Harmonize. Unadhani Mondi kama labda alikuwa na lengo la kukusaidia ama kuonana na wewe, atakuona kweli? Kwa sababu tayari umeshaingia sehemu ambayo hawaelewani.
Ndiyo ataniona. Kama ana nia ya kunisaidia atanisaidia, kama ana nia ya kuniona ataniona.
Kama ana nia sawa, ilikuwa haijapangwa itakuwa hivyo. Kama ana nia kunisaidia atafanya tu, maana mimi kutoka hapa kwenda kule sikujua kama ni kwa Harmonize, lakini nikaonana naye nikajua ni Harmonize, nikaimba naye, sikutegemea kitatokea kibaya chochote, na hakuna kibaya chochote, maana mimi sijakusudia kufanya hivyo eti yeye amsemee vibaya Mondi, hapana, siwezi kufanya hivyo. Yale alifanya kama anafanya yeye, anajua mwenyewe na maisha yake. Na vijembe kama alimtupia Mondi, wale bifu zao hizo mimi sijui.
Video sasa ya Ushamba ya Harmonize Konde Boy imeshatoka, iko hewani kwenye platform zote. Feedback zikoje kwa upande wako wewe Pacha Mondi ambaye tayari umeshaonekana kwenye ile ngoma?
Hebu swali irudie.
Feedback zikoje? Yani maoni sasa kwa mashabiki wako kama Pacha Mondi, lakini pia mashabiki wa Konde Gang kwa ujumla, yakoje?
Yaani kuna watu wanailaumu eti kwa nini bana wewe umefanana na Mondi, kwa nini umeenda tena kwa Konde Boy sijui nini. Nikamwambia hayo ni maneno tu bana, mimi siwezi kumchukia Konde Boy au nimchukie Harmonize au nimchukie Diamond, hata Alikiba, hapana. Mimi sina mambo na mtu, sina bifu na mtu. Kwa mtu akiniita yoyote naenda nimsikilize. Kama tukifanya kitu kiko sahihi tunafanya. Kwa kile tulifanya mimi naona kwangu kilikuwa sahihi kiaje. Mimi sikujua kama ataongelea maneno mabaya kwa Mondi. Kama ndo kaongelea anakusudia mwenyewe, lakini mimi sijategemea iwe hivyo.
Umeshawahi kumtafuta Diamond Platnumz kwa njia ya simu?
Kweli kwa njia ya simu namba yake nimepata mitandaoni tu huko. Nampigia lakini apokee simu yangu, nimemrushia SMS hajajibu hivyo, lakini na imani ipo siku atajibu na tutaonana tu.
Bwana one love.
Hapo sasa.
Bwana, kama kuna kitu kingine kutoka kwa Harmonize basi tunaweza tukatafutana tukafanya jambo, au sio?
Haina shida, mimi nipo.
Nilikuwa napiga story na Pacha Mondi ambaye amezungumza vitu vingi sana hapa. Hasa sasa hivi ukiangalia kuna ngoma mpya ya Harmonize Konde Boy, ngoma inakwenda kwa jina la Ushamba. Tumemwona Pacha Mondi kaonekana mle ndani. Sasa na comment zimekuwa nyingi sana kwamba kwa nini Pacha Mondi ameingia tena Konde Gang HQ kwenye ngoma ya Ushamba ya Harmonize. Kwa hiyo jamaa kafunguka vitu vingi sana hapa. Mzee, kwanza hili buti shilingi ngapi? Bwana mzee, muonyeshe buti mpaka chini. Buti shilingi ngapi kwanza?
Hey, bei ya kawaida tu.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.